Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Niko jela baridi, niko hapa kwa minajili ya kuja kuzungumzia kuhusu pump au mashini ya kupandisha maji katika eneo la Kwale Prison. Mashini kama hiyo ni mashini kubwa ambayo ina uwezo ya kuweza kusaidia misikiti miwili, bimaana misikiti miwili ambayo kwamba iko katika eneo hilo, ambao msikiti mmoja uko ndani ya jela na msikiti wa pili uko ubavuni. Wanatumia maji waumini wa misikiti hiyo kupitia pampu kama hiyo, na pia si waumini wa misikiti hiyo miwili peke yake, bali jamii nzima ya pale Kwale Prison inatumia maji kama hayo. Kwa hivyo hivi sasa mashini kama hiyo imeharibika na ni mashini kubwa kama mlivyoona, ni mashini ambayo kwamba ina uwezo ya kuweza kupandisha maji ambayo yawafikia takriban jamii nzima ya pale Kwale Prison. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji wapendwa, ili tuweze kuisaidia jamii kupitia maji hayo, basi usirudi nyuma katika kuungana na sisi kuweza kuinunua mashini kama hiyo ili watu waendelee kutumia maji kama hayo. Waumini wanaoingia katika misikiti hiyo miwili wakiwa miongoni mwao ni wafungwa kwa ule msikiti ambao kwamba uko ndani ya jela, waendelee kutawadha kupitia maji hayo na jamii nzima ya eneo hilo wapate kuendelea kunywa maji. Kwa hivyo twaomba misaada yenu watazamaji wapendwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mimi ni mwalimu kutoka Kwale Prison. Kuna kisima yetu ambayo ilichimbwa kitambo mwaka 2008. Pampu ndio iliharibika, kisima iko na maji ya kutosha, na kisima hii inasaidia jamii yote ya Kwale, si msikiti wala gereza peke yake. Na pampu yenyewe ni pampu ambayo kulingana na ushauri ya watu wa Davis and Shirtliff ni pampu ambaye ni ya 1 horsepower na bei yake walisema ni shilingi 160,000. Kwa hivyo maombi yetu ni ya kwamba tupate hiyo pump ili tuweze kupata maji kwa ajili ya umma ambao wanaishi karibu na hiyo msikiti na karibu na hiyo gereza ya Kwale. Kwa hivyo hayo ndio mambo yetu, na ni kisima ambayo ilichimbwa na pump tu ndio shida, maji iko.
Ahibati fillah, kama mlivyoelezwa ni kwamba tuko na kisima ambacho kwamba kilikuwa kimechimbwa zamani, na kisima hicho ni kisima ambacho kinasaidia jamii na pia kinasaidia wafungwa wa jela, na ni kisima ambacho kwamba kimesaidia watu kwa takriban miaka 13. Na sote twafahamu, ahibati fillah, hakuna sadaka nzuri kama sadaka ya kumnywesha mtu maji. Kwa hivyo nawashauri na nawaomba nyote ambao kwamba mtaona clip kama hii tuweze kuweza kuchangia ili pampu hii ipatikane, watu waweze kufaidika na maji yale. Ikiwa huna uwezo wewe labda wa kutoa, basi saidia katika kusambaza ujumbe kama huu ili jambo hili liweze kufanikiwa kwa haraka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote atatondolea matatizo ambayo kwamba tuko nayo kwa sisi kuwasaidia hawa ambao kwamba wana shida na maji. Na insha Allah hayo ndio ambayo kwamba mimi niko nayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.